Ni katika ule mwendelezo wa kuletea maoni ya washabiki na wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania, wapenzi wa kufuatilia Ligi Kuu Tanzania Bara inayofahamika kama NBC Premier League. Tuko nao wengi sana, tunapata maoni yao kwenye kile ambacho wanakiona na mawazo yao kwenye mpira wa sasa, hususan Simba na Yanga. Tuko na Akilimali Makame kukupa mchagizo wa mambo mengine mengi tena kuhusiana yeye na timu yake. Wanaelekea kuchukua ubingwa kesho kutwa, atatueleza mengi sana. Niko naye hapa karibu. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Salama. Hali kwanza, umeamkaje?
Hali fresh, nimeamka kibingwa bingwa tu fresh.
Wazima?
Kama kawaida.
Tumeshiba?
Tumeshiba. Yaani ukishavaa nembo hii hapa, hii hapo ilivyoandikwa bingwa mara mabingwa mara 28 ni shibe hiyo.
Sawa sawa.
Ya, kuna wengine hawajawahi. Kwa hiyo kama sisi wananchi tunaamka tuna furaha siku zote. Kila 30,000.
Bei gani hii Makame, bei gani? Original.
Ya.
Umepigwa.
Nimepigwa fresh.
Umepigwa bana.
Sio mbaya, unajua kitu kama unakipenda hata unanunua hata 50,000 tu. Unamkuta mtu anauza 30,000, wewe unanunua 50,000 kwa sababu wewe shida yako kitu. Shida yako sio pesa. Kwa mimi hata kama nimepigwa baridi lakini 30,000.
Sawa, tuanzie hapa. Ulituahidi kwamba mkichukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara unabadilisha jina. Kwa sasa tunakufahamu kama Akilimali Makame. Jina gani ambalo unakwenda kulitumia? Kesho kutwa mnatangaza ubingwa, mnapoa kombe lenu.
Ya, mimi kweli ni tumechukua ubingwa na rasmi sasa nimebadilisha jina. Wengine wanalijua ile jina, wengine hawalijui. Kwa sasa mimi sio Akilimali Makame tena. Mimi naitwa Chem au Chem JR, Chem Junior ndo mimi hapa sasa hivi. So Akilimali Makame. Kwa hiyo ukiniona kama umesikia interview hii hapa, kama umesikia, ina maana ukiniona unaniita Chem JR, sio Akilimali Makame. Yeah.
Akilimali Makame ilitokana na nini?
Ni watu tu, siwezi kujiita, lakini ni watu ambao walikuwa wananiita. Sasa na mimi ni muda wangu wa kujiita jina langu ambalo ni la kwangu. Silikatai la Akilimali Makame, lakini ni watu mashabiki walinipa watu. Yeah, kwa hiyo sikulikataa, lakini na mimi ni muda wangu wa kuita jina ambalo naona mimi litanipendeza zaidi, Chem JR. Kwa hiyo tusimame humo.
Mimi mwenyewe natembea na Chem JR. E bana, Chem JR. Kesho kutwa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mnakabidhiwa kule jijini Mbeya. Maandalizi yakoje kwenda kupokea ubingwa huu kutoka pale airport ambapo chama lenu litatua na kwenye location nzima ambazo timu imezisuggest kwamba kombe litapita hapa, pale pale na pale na huku?
Ni kwamba inapokuja shughuli ya wananchi, linapokuja jambo la wananchi mjini, watu wanajua. Watu wanajua, picha inakuja kichwani mwa watu wengi kama wananchi wanaga jambo dogo. Kwa hiyo tarehe 26 ubingwa au tuseme kombe linaingia Dar es Salaam likitokea jijini Mbeya, sehemu niliyozaliwa mimi. Kiukweli kwanza nimefurahi, kabla sijaanza kuzungumzia ujio wa kombe, ninao furaha kubwa sana kuona Yanga inakwenda kukabidhiwa kombe kwenye mkoa ambao nimezaliwa mimi, ambao nimesoma pale. Kwa hiyo ni furaha kubwa, nimefurahi sana kuona Yanga wamechagua mkoa wa Mbeya au jiji la Mbeya kupata heshima ya kukabidhiwa kombe katika ule mkoa. Ni heshima kubwa kwa Mbeya, lakini mwenyewe nimefurahi. Tukiachana na hilo, ubingwa utaingia hapa tarehe 26 hilo kombe, ni kwamba barabara zitafungwa, Dar es Salaam itasimama kwa masaa matatu, shughuli zote zitasimama kwa masaa matatu kupisha vurugu za wananchi, kupisha sherehe za wananchi, kupisha kilele cha mafanikio cha wananchi kuchukua NBC Premier League msimu huu hapa. Ni kwamba tulikuwa na hamu sana na kombe, sasa tumelipata. Tunataka tusherekee kwa uzito, tunataka tusherekee kwa furaha ambayo haijawahi kutokea katika hili taifa. Kwa hiyo watu tutajisogeza airport ambao tutakuwepo Dar, hata wale ambao wako Arusha inabidi wasogee, watu wa Mwanza wamekuja hapa nafikiri, watu wa Mbeya watakuja na kombe, watakuwa wengi sana. Kwa hiyo tunataka Watu waelewe kama Yanga imechukua ubingwa, kama dunia ilivyotambua kama Yanga tumechukua ubingwa. Unajua dunia inatambua kama Yanga tumechukua ubingwa. Unapokwenda kupostiwa na La Liga, unapongezwa kwa kuchukua ubingwa mara 28, kiukweli hapo dunia inakuwa imeshakuona. Na hii ndo maana halisi ya timu kubwa. Tunapostiwa paka na La Liga wanatupongeza. Hilo ni jambo kubwa na ni heshima kubwa. Kwa hiyo sasa wale watu wa duniani tunataka tuonyeshe tena namna watu wanavyoshangilia ubingwa kwa shangwe, namna Young Africans ilivyo na watu wengi sana. Kwa hiyo tumefurahi.
Sawa. Mzigo unaishia Salamanda au Jangwani? Wapi ambako una suggest mzigo tushushie Salamanda ambacho hicho ndio kituo au Jangwani pale?
Sikosoi kitu chochote. Ukishia Salamanda sawa, ukishia Jangwani sawa.
Salamanda?
Unajua sisi tushatoka yale mambo ya kizamani.
Chem Salamanda?
Nakwambiaje, tushatoka mambo yale ya kizamani zamani yale. Sisi hatuna uzamani, hivyo vitu tunavipata Simba pale. Lakini sisi tushabadilika sasa hivi timu yetu inaendeshwa kisasa na vijana. Kwa hiyo zile itikadi za kwamba Yesu tufanye hivi tufanye hivi, hapana. Hatuwezi kukaa humo. Sisi tunafanya kile kitu ambacho tunaona Yanga inatupendeza. Sisi Yanga tumekubali iwe hivyo. Wewe ni nani ambaye unataka kuingizia vitu ambavyo haviendani na wananchi?
Sawa.
Kama kuna mtu anaumia kwa ile ambayo alifanya Yanga, ajitafute, kwa sababu sisi ndo tunataka hivyo kama wananchi.
Salamanda na Jangwani, wapi ambapo ni makao makuu ya klabu ya Yanga? Jibu ni moja tu, nitajie sehemu moja.
Yanga na kombe sinaishia Yanga
Makao makuu ya klabu ya Yanga kwa wapi? Salamanda au pale Jangwani?
Jangwani, na kombe tunaishia pale, linakabidhiwa pale.
Sio Salamanda.
Ngoja nikuelekeze vizuri, kama ulimsikiza jana vizuri Haji Manara, kombe lile linakwenda kukabidhiwa Jangwani. Baada ya Jangwani watu wanaweka hivi mikono, wazee wetu, hichi tulichokileta hapa, sisi vijana damu inachemka, hatuwezi kuishia hapa, tunaombeni hilo kombe tukasherekee nalo. Kuna ubaya
Mimi sijui.
hapo? Ndo nguzo, kuna ubaya?
Mimi sijui.
Sasa wenyewe ndo wanatupa watupi, lakini kwa furaha tulionayo watatupa.
Kwa Kigoma?
Hawezi kugoma.
Kwa nini wasiweke?
Kwa chuki gani? Kwa chuki gani walionao mpaka wagome?
Bana, hapa ndo makao makuu ya klabu. Mzigo umeshatua hapa basi.
Ehe, huu hapa wanaliweka pap.
Hautoki.
Haya, tunaliomba tukasherekee nalo, tukacheze nalo duniani, tuionyeshe dunia.
Wapi? Wapi? Dunia Salamanda? Ah, akili.
Sasa okay, sasa dunia iko wapi? Si Salamanda taa.
Salamanda kwa nani?
Ile ndo dunia. Ile ndo dunia au vipi? Kile ndo chanzo cha furaha cha wananchi pale Salamanda. Wewe unaongea nini?
Salamanda ni kwa nani kwanza?
Kwa wananchi.
Wananchi wapi?
Kwa wananchi, kwa GSM. Haya, GSM si ndo kitovu cha furaha Jangwani?
Mimi sijui.
Chanzo cha furaha ni GSM. Wananchi mpaka tunatamba, unaona leo hivi tunatamba ni GSM. Ukweli lazima tuongee. Mpira si fedha.
Kabisa.
Nani mwenye fedha?
Yanga.
GSM baba lao yule ndo anatufanya mpaka leo wengine tunaota vitambi bwana. Kwa hiyo bila yule mambo yalikuwa magumu. Kwa hiyo ni lazima tutafuata hiyo ule utaratibu, tutakwenda kusherehekea kombe kule. Kilele cha sherehe kitakuwa huko. Maana jana akasema tutakwenda paka beach Kidimbwi na kombe letu, kwa Kidimbwi na kombe letu. Nani atatuzuia jamani, kombe la kwetu wenyewe? Kwa hiyo tutafanya sherehe kubwa kama ilivyoelezwa na wananchi wote tutafurahi. Nafikiri kuna watu watanuna hiyo tarehe 26. Watafute sehemu kwa kwenda, kwa sababu kila sehemu tutapita. Wajifungie ndani.
Msimbazi mtapita.
Msimbazi tunapita, ile si njia ile. Njiani pale tunapita pale, tunasimama kama dakika 5 pale, tunawakoga, tunawakoga, tunaonesha namna kombe lilivyo, tunasherehekea, tunapiga vingoma vyetu pale. Na ile nyimbo yao tunaimba ile.
Ipi?
Na waona macho yao chen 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 chen, naona macho yao. Haiwezekani. Pale lazima tupige hivyo vingoma.
Sawa. Makelele alikuwa mengi sana kwa Chico Ushindi. Jana unamuona na haondoki, anabaki bila shaka.
Mimi Chico Ushindi nikimzungumzia kama Chico ni kwamba Chico, mimi sijawahi kukosa kumuelewa namna anavyocheza. Nilivyokuwa namwangalia kwanza siku ya kwanza Chico Arusha, nilivyomuona touch yake ya kwanza nikasema huyu mtu hapa. Lakini ujue wachezaji wana vitu vingi sana unapokwenda kujiunga na timu mpya. Ujue mchezaji anayekwenda kujiunga na timu mbovu anakuwa na advantage ya kuonyesha.
Makali yake pale pale kwa muda mchache, kwa sababu timu aloikuta ina watu wabovu. Kwa mfano kama sasa hivi mchezaji akisajiliwa Simba, ni rahisi sana kuonyesha kiwango chake.
Kwa Simba mbovu.
Ya, Simba mbovu, kwa hiyo ni rahisi. Lakini Chico amekuja kwenye timu ambayo iko moto. Yaani haujui unamtoa nani uingie wewe. Hata ukipewa bwana panga hii timu na wewe jipange, anamtoa nani?
Mimi napanga, wewe unapanga.
Yeye sasa Chico Ushindi angeambiwa labda panga hii timu afu mtoe mtu aingie, uingie wewe. Pale asingemtoa mtu kwa sababu watu walikuwa moto wote.
Anamtoa Moloko pale anajichomeka.
Morocco alikuwa moto sana kipindi anakuja Chico. Kwa hiyo ilikuwa ngumu. Lakini pale Simba mchezaji kama Chico akienda anachagua tu, wewe kaa nje niingie mimi. Kweli anakaa nani pale anaweza ana kiwango kama cha Chico. Kwa hiyo Asako Banda ni wachezaji wa kawaida sana.
Sako Banda.
Na ndio maana wameambulia tu ubingwa wa Mapinduzi, kwa sababu ubingwa wa Mapinduzi watu hautole sana macho. Lakini kikawaida ukiwa na vijana kama Sako na yule Peter Banda huwezi kuchukua ubingwa wa Tanzania. Huwezi. Kwa hiyo hivyo Chico ni muda tu ambao ulimfanya asionyeshe makali yake, na sasa amepata nafasi kwa sababu Saido ameachia ile ngazi, yeye ndo amepata fursa ya kuonyesha uwezo wake na kiwango chake halisi ambacho sisi wananchi tunakijua kama huyu ndo Chico Ushindi. Na jana ameonyesha kweli, na ile mechi ya nyuma tena alionyesha kweli kweli. Kwa hiyo anao nafasi ya kutuonyesha wananchi sura yake ya ugaidi, yani upande wa pili wa shilingi, kwamba ugaidi yeye na nyavu, ugaidi yeye na mabeki, tunataka tuuone katika hizi mechi zilizobaki tatu. Tuna imani kabisa na Chico Ushindi kama ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ana nafasi sasa hivi ya kutuonyesha kile alichonacho, kwa sababu mwalimu anamwamini na sisi mashabiki tunamwamini kwa sababu anatupa kile tunachotaka. Hatuna sababu ya kuanza kumwongelea Chico Ushindi kwa sababu tutakuwa tunamkosea heshima. Ni bonge la mchezaji. Hauwezi kuwa mchezaji wa kawaida wakacheza TP Mazembe kirahisi.
Maneno yote yanakuja kutokana na ule mgoli wa jana ule. Hatari.
Ile bakola kaipiga bakola. Yani Yanga tumebarikiwa sana. Yani Yanga basi tu. Ila fresh tu. Ngoja, yani huu moto unauona huu, msimu ujao watu watateseka. Ila fresh.
Wadau wanasema vyuma mnavyoshusha vya kawaida sana. Kambole kafeli Sauzi.
Ya, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwani Lukaku alifeli Chelsea. Akaenda wapi? Inter Milan. Akaenda kufanyaje? Aliwasha moto paka hadi wenyewe Chelsea wakamrudisha tena.
Lukaku katoka Chelsea kwenda Inter.
Sikaenda Inter Milan?
Hajatokea Chelsea.
Lakini sasa itoka Manchester United. Okay. Manchester United kwa sababu hiyo timu mimi sijui vizuri Man U, ndo maana. Mimi naifahamu Chelsea, Manchester City, lakini Man United siwaelewagi. Aitoka Man U butu kweli kweli. Kaenda kule kawasha moto mwingi, Chelsea wakamtaka. Kwa hiyo mchezaji akifeli wapi hapo wapi amefeli PSL, si ndio? Kuja NBC atafanya vizuri, mimi nina uhakika kwa sababu huwezi kulinganisha Phiri na Moses Phiri ukamlinganisha na Kambole. Ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini?
Kambole ni mchezaji alikuwa anacheza soka la kulipwa South Africa. Lakini Moses Phiri ni mchezaji alikuwa anacheza soka la ndani.
Zambia hamna soka la kulipwa.
Ni ndani pale pale bwana.
Sawa, sawa. Akili sawa. Chem sawa.
Mimi nimezungumzia international level.
Nisikilize. Chem nisikilize.
Lakini yule yuko ndani.
Sawa, nisikilize. Hapa Tanzania ligi kuu Tanzania bara. Wachezaji wanaocheza hapa ndani hawalipwi pesa.
Kulipwa nini?
Yaani mishahara yao mwisho wa mwezi hawapati mahitaji.
Swali zuri. Mchezaji wa kigeni analipwa pesa nyingi. Mchezaji wa ndani analipwa pesa kidogo. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu yule ni mchezaji wa kimataifa, amekuja lazima alipwe pesa nyingi kwa sababu hata matumizi yake ni tofauti na huyu wa ndani. Kodi anazolipa yule mgeni ni tofauti na huyu wa ndani. Si unaelewa? Kwa hiyo ndio maana mishahara yao inakuwa mikubwa ili aweze kukizi mahitaji yake.
Chico na Faisal anayepokea mshahara mwingi nani?
Chico na Faisal mimi sijui.
Mbona wewe unajingatangata sana shekhe? Chico Faisal anayepokea mtipula mwingi nani?
Ngoja basi nikamuulize Faisal, nikamuulize na Chico. Alafu mimi nitakuja kukujibu. Sio kama nimeshindwa, nitakuja kukujibu hapa.
Lakini Kambole na Phiri sawa.
Tukubaliane.
Hapana, hapana. Ni kumkosea heshima Kambole. Jamani, ule Kambole mnamkosea heshima kumfanisha na Fili. Fili mchezaji wa, ngoja nikwambie, Samata hata asifunge mwaka mzima huko aliko. Alafu George Mpole akafunga magoli 50 hapa. Wewe ukipewa hela za kusajili wachezaji kwamba mtake mchezaji mmoja kati ya Samata na huyo nani huyo nani George Mpole, unamchukua nani?
Wote wazawa
Utamchukua Samata kwa sababu yule ni international player, lakini huyu hapa ni hapa hapa.
lakini mzawa.
Sasa huyu mzawa huyu George Mpole yule anajua vitu vingi kuliko huyu.
Fili katoka Geita.
Nani?
Fili katoka Geita.
Felix katoka Geita nani ya Zambia. Monaco, si nani nini? Nani? Zanaco sijui. Sasa ile si ndo Geita ya Zambia.
Bana Chem, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Poa poa jamani, karibuni sana hapa. Kagera. Mimi napatikana Kagera kwa watu ambao wanataka kukutana na mimi, niko Kagera fresh. Njia panda ya Kagera, ukifika kituo cha mwendo kasi Kagera, mimi niko hapa. Ukija fresh tu.
Sawa, bana huyu alikuwa ni Akilimali Makame, lakini kwa sasa amejibadilisha jina na anafahamika kama Chem Junior, Chem JR, muite hivyo. Anapatikana hapa Magomeni Kagera. Njoo utampata. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha niite Diego in Laxy TV. Subscribe, bonyeza alama kengele. Nyuma ya kamera ni Enos Town.
Majirani!